Inaweza ikaonekana ni rahisi kwa sababu kuna mtu anafanya inatokea. Leo tunaenda kujifunza mambo ya msingi ambayo yapo kwenye hatua, yako kwenye series Steps Toward Your Financial Success, hatua kuelekea katika ule ukuta wa mafanikio yako unayoyataka ya kifedha. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaja kukupa wewe tabu kama kujiuliza kwa nini sina pesa alafu inahitajika. Haya ni moja kati ya maswali ambayo unaweza ukawa unaona kama ni mzaha, lakini zitakapofika siku ambazo wewe utafikwa na changamoto, utajikuta ni mtu mmoja mwenye fedheha kubwa sana. Nitafungua kwa stori hii ambayo alisimulia Harrison Swett Madden, ambaye huyu alikuwa ni mtaalam katika upande wa saikolojia. Alisema hivi: every man has become great. Every man has become great. Every successful man has succeeded in proportion as he has confined his power to one particular channel. Every man has become great. Mtu yoyote ambaye aliwahi kufikia mafanikio kuwa bora katika eneo lake. Every successful man has succeeded. Kila mtu unayemuona akafanikiwa kwenye kufanikiwa huko, in proportion as he confined his power to one particular channel. Usawa wake na uwiano wake ni sawasawa na nguvu ambayo aliitumia katika eneo moja tu aliloamua kulichagua kufanikiwa. Hii ni mastery of philosophy ambayo maana yake ni nini? The mark of superior thinker is his or her ability to accurately predict the consequences of doing or not doing something. Uwezo wa mtu anayefikiria katika ubora wenye nguvu ya kufikiria ni namna yake ya kuweza kutarajia mambo yanayoweza kumpata asipokuwa amechukua hatua fulani au kufanya jambo fulani katika wakati huo kwenye maisha yake. Huyo ndio mtu mbora zaidi kwenye kufikiria. Sasa tujiulize hapa, kwa wewe ambaye umeingia kwenye hizi session, tutakwenda Ijumaa pili kukupa fursa ya biashara ambayo utaweza kuianza kwa mtaji mdogo sana wa 100,000 na shilingi 55,000. Je, wewe ni moja kati ya watu wanaofikiria kuona kwamba kama nisipochukua hatua ya kujifunza mambo ya msingi kama haya yanayotolewa katika community hii au katika jamii hii, je, utakuwa na madhara gani ya kiuchumi hapo wakati unaokuja? Mwaka 2030 sio mbali, pengine sasa hivi ndio umemaliza chuo au upo zako nyumbani au upo tu kwenye ajira au shughuli fulani unaifanya. Jiulize, mwaka 2030 utakapokuwa umepata changamoto ya mguu ambayo itakufanya mguu wako ushindwe kufanya kazi na kutoka hapo nyumbani ulipo, je, kama ni mwanamke utaolewa? Kuna mwanaume atakayekubali mwanamke wa namna hiyo? Kama ni mwanaume utapata mke? Kuna mwanamke anayetaka mwanaume staili hiyo? Kama ni una familia, watoto wako, ndugu zako, rafiki zako, unawachukuliaje? Kushindwa kufikiria huko katika hatari kutakufanya uweze kuwa masikini kwa wakati unaokuja, na endapo kitatokea hicho kitu, wewe unakuwa sio superior thinker, sio mtu unayefikiria katika uwezo wa juu wa kufikiria. Kwa hiyo siku ya Jumapili tutaenda kufundishana ni mambo gani ambayo unaweza ukayafanya na ni biashara gani unayoweza kuifanya kwa mtaji mdogo wa 155,000 na ukajenga mafanikio. Mimi leo kuna mtu alinitafuta, dada mmoja hivi, akaniambia samani, aligusa kwenye matangazo mtandaoni akasema, samani, ninaomba nipate mtaji. Nikamuuliza, unataka mtaji dadangu? Akasema eh. Nikamwambia, dadangu, mtaji unaotaka umeenda kwenye sehemu za asasi zinazotoa mikopo? Kuna vikoba, kuna benki, kuna, si ndio jamani? Nikamuuliza, umeenda kule? Lakini swali la pili nililomuuliza, nilimwandikia swali la kwanza na swali la pili. Swali la pili nilomuuliza, nikamwandikia nikamwambia, je, umewahi kufanya biashara yoyote mpaka sasa wakati unatafuta huo mtaji? Akanijibu akaniambia, kwenye sehemu za mikopo hizo sijaenda, na akaniambia kwamba sijawahi kufanya biashara aina yoyote. Sasa kwa mtazamo huu, jinsi ambavyo wewe unauona, huyu mtu ana matatizo ya mtaji au ana matatizo ya akili? Narudia tena, ana matatizo ya mtaji au ana matatizo ya akili? Sehemu ya mtaji inayopatikana mtaji hajaenda kuuliza mtaji anaupataje, anauomba kwangu mimi ambaye hanijui, wakati benki zipo zinazotoa mtaji. Lakini namuuliza ushawahi kufanya biashara? Anasema hapana, biashara sijawahi kufanyaje? Sijawahi kufanya. Tunapokuwa kwenye session, jitahidi kuzima kamera yako kwa sababu session zinakuwa recorded na watu international wataziona baadaye na watu wengine ambao watakuja kujifunza katika ukurasa wangu wa YouTube. Kwa hiyo zima kamera yako, na pia inakusaidia kuokoa bando. Kamera unapoiwasha hiyo, bando lako linanyonywa vibaya mno. Hiyo ni siri nakupa, tumia. Kwa hivyo nikamuona pale kwamba huyu dada ana tatizo la nini, nikamwambia dada yangu, huna tatizo la mtaji, wewe tatizo lako unatakiwa upate elimu kujua tamaduni ya kufanya biashara. Ambapo mimi sasa katika eneo la coaching, tofauti ya coach mimi na coaches wote utakaoona kwenye mitandao, mimi nafundisha mastery mind psychology of business, kitu ambacho ni kigumu sana kukifundisha kwa watu wakakuelewa. Kigumu mno, nakwambia tena, kigumu mno, kwa sababu hiyo ndio roho ya mtu kuwa mfanyabiashara. Endapo utafanikiwa kumfundisha roho ya kuwa mfanyabiashara, mtu huyu anaweza akafanya biashara na akapata mafanikio. Watu wengi wanazichukia biashara, wanazilaumu biashara, lakini platform, unaanza biashara kwa mtaji wa milioni 3, 4, 5 na huna experience ya kuanza biashara, umekopa, kitakachotokea nini? Utasababisha lawama, utafungwa. Unanielewa? Lakini kwa mfumo huu ambao mimi ninaufundisha, kwa mfumo huu ambao ninaongoza watu kuweza kujijengea uwezo maalum, ninatengeneza uwezo kwa watu binafsi kuweza kuwa na saikolojia ya kufanya biashara. Leo na kesho nategemea platform kama hii iingizwe katika mifumo ya kiserikali, pengine katika waziri wa vijana, na iweze kupewa jukwaa maalum. Tuwe tuna jukwaa letu la vijana linalofundisha saikolojia ya biashara, ili tunapoambiwa tukachukua mikopo, mikopo ijulikane inafanyia nini. Mimi naumia ninapomwona kijana anahangaika kuchukua mkopo wakati hajui saikolojia na hajui utamaduni wa kufanya biashara. Pesa itakufa hiyo, na zishakufa nyingi tu. Kwa takwimu ambazo zilifanywa mwaka 2018 mpaka mwaka 2022, 23 la community ya East Africa ambayo ilikuwa inahusika na masuala ya biashara, waligundua kuwa zaidi ya 85% biashara zote zinazoanza kwa mtaji wa shilingi milioni 5 zinakufa ndani ya miaka miwili. Zote zinakufa. Na biashara zinazoanza kati ya mtaji wa milioni 5 mpaka 15 zinakufa ndani ya miaka 3. Zinakufa. Na biashara zinazokwenda na mtaji wa milioni 15, 20 mpaka 30 ambazo hazina mifumo zinakufa ndani ya miaka 5, zinapotea, watu wanapoteza hela. Ndio maana hata ukipita maeneo, mfano kwa Dar es Salaam, pita maeneo ya Sinza, Magomeni, utaona mabango mengi mapya kila mwaka. Nenda baada ya miezi 6 au mwaka mmoja utakuta mabango mengine mapya. Watu hawana elimu za biashara. Mtu analipa jina duka lake, duka analiita Mama Saumu, Mama Saumu Cosmetics, Mama Saumu Fashion. Hawana elimu ya mafunzo ya biashara. Na hivyo ni vitu ambavyo anavifundisha brother yangu coach Charles Nduku, na kitabu chake hapa ambacho ninacho pia. Unajua mimi nimefundwa jamani, usinione nafundisha tu hapa. Nimepita kwa coaches wa kutosha. Nimekaa chini ya mentors zaidi ya 6 kwa Tanzania kufundishwa. Huko nje ndio usiseme. Yote ili nipate kuelewa. Hakuna kitu cha umuhimu kwenye maisha yako ndugu yangu kama kuwa na watu wenye elimu wakakufundisha elimu yenye kuleta matokeo. Elimu nyingi watu wanajifunza ni elimu maandishi, sio elimu mtambuko zenye kuleta matokeo chanya ambapo wewe ukifanya unapata matokeo. Hichi kitabu kimeandikwa na Brother Charles Nduku ambacho kinaitwa Personal Branding. Huyu ni master wa personal branding ambaye anafundisha kampuni nyingi hapa Tanzania, nyingi zaidi ya kampuni 50 anafundisha. Anafundisha team building, anafundisha namna kampuni jinsi gani wafanyakazi wanatakiwa wa behave kwenye kuibeba brand. Lakini huyu anakufundisha wewe unatakiwa uweje ili upate mafanikio kwenye ulimwengu wa kufanikiwa. Sasa watu wengi hawana personal brand, hawajijui nini wanachotaka kuwa nacho katika upande wa biashara. Sasa mimi nina nukta zangu 4 chache tu ambazo tutafundishana, ila jiandae kwa siku ya Jumapili. Kwa mtaji wa 150,000 unaweza ukabadilisha maisha yako na ukawa ni mtu mwingine kabisa katika haya maisha, na usichukuliwe poa. Kikubwa tu uweze kuwa equipped, kupewa zana za hizi skills ambazo unatakiwa uzipate, na ukifanikiwa kuzipata hizi na ukapata usimamizi wa kusimamiwa, wewe unaona wapi mtu anapewa fursa alafu anapewa mafunzo bure, alafu analazimishwa aweze kuingia katika mafunzo ili apate kubadilisha maisha yake? Yaani tunabembelezana. Wewe unaonaje? Ni wapi ambapo wewe ulimpata kaka au ulimpata rafiki au mtu ambaye alikuwa anakulazimisha uingie katika mambo mazuri? Sasa hivi marafiki yao hamna. Hamna. Madada sasa hivi marafiki waliokuwa nao ni marafiki wa kuwatafutia watu.
Makaka marafiki waliokuwa nao sasa hivi ni wakufundishana kuvuta sigara. Unatoa moshi huku na utolea upande wa pili, mwisho siku unatokea sehemu ambayo haijulikani, mtu kashaumia. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa ufundishwe, lakini nani unampata wa kukufundisha? Watu hawaaminiki, washakuwa matapeli, brandi hazijajengwa, watu hawaeleweki. Nukta zangu nne. Nukta ya kwanza inasema your background, ulipotokea. Unaweza ukakwama sana kupiga hatua za mafanikio. Ndio maana hata Mbaraka Mwinshehe aliwahi kuimba kwa jina wangu huyu, alisema sasa nimehamia mtaa wa saba kutoka kwenye ile nyumba niliyokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba siyo nyumba, ilikuwa na mikosi. Nimehama, nimehama, nimehama kuona balaa limezidi. Hiyo nyumba hiyo mapaka yaishi kulia lia, watoto wanaumwa umwa kila siku, na kazi yangu nimefukuzwa. Jamaa. Haya, wewe unafikiri ya mambo yaliimbwa miaka ya 77 huko, unafikiri hayapo? Background, mazingira unayotokea huko, background sisi hatuyajui, yanakukwamisha ufanikiwe. Unaitwa sasa na coach Mbaraka Mbwambo, Mindset Master, njoo tukufundishe upate mafanikio. Unasuasua. Kwa nini unasuasua? Tunajaribu kuzivuta roho zilizopotezwa na shetani, kulazimishwa kuwa katika umaskini ili tuingie katika ulimwengu wa mafanikio. Lakini unapoitwa namna hiyo, kuna nguvu inakuvuta, inakwambia hapana, tulia, baki, usiende. Zao la umaskini ni moja kati ya vitu alivyoviahidi Alogerico Devo. Akasema hivi, nitazaa mazao ya aina nne katika dunia hii. Nakupa hii siri. Kona ya kwanza ya dunia, nitaweka watoto wa zinaa na nitaweka watu na mashetani wanaofanya kazi ya kuvutia uzinifu. Kundi la kwanza. Kundi la pili akaliweka katika mabarabara na masehemu makubwa yanayohusisha watu kutembea na kuvuka. Ndio maana damu inamwagika sana duniani katika ardhi, kwenye barabara. Kundi la tatu akaweka kundi la uchochezi linalosababisha nchi na nchi, tabaka na nchi, watu na kabila kupasuana na kupigana, kama uliona alikuwa anaendelea Gaza. Yote ni mambo ya shetani. Na kundi la nne akasema nitaweka kundi maalum la kuwatoa watu katika njia za mafanikio. Unafikiri kupigana na umaskini ni rahisi hivyo? Sio rahisi hivyo, sio. Kunahitaji nguvu ya ziada, ufokewe, hilo pepo litoke. Kama pepo la umaskini halitaondoka kwenye maisha yako, vivuli ulivyo navyo, background ya unapoishi, utabaki kuwa masikini kwa sababu masikio yako yamefunikwa na shetani. Anakufanya hivi, hausikii kila unachoambiwa, hausikii. Sasa ni bahati iliyoje wewe kuwa katika hii session. Nukta namba 1 kwenye background inasema hivi, your origin, asili yako ipoje? Wazazi wako wapoje? Kuanzia sasa usiangalie sana wazazi wako wapoje, anza kuangalia mzazi wewe utakuwaje katika kizazi kijacho. Tuache lawama zilizopita, yaliyopitwa sindele, tuendelee na yanayokuja. Nukta nambari 2, your personal life, maisha yako binafsi unayoishi sasa hivi yanakuashiria wewe background yako ikoje, unapendelea nini wewe. Kipengele B, your dissatisfaction, mambo ambayo hayakukufanya uridhike. Ni mambo gani ambayo wewe hajakuridhisha kwenye maisha yako mpaka sasa hivi? Kitu gani ambacho naweza nikakuuliza Fatuma, Felix, Marwa, Abdalla, Mariana, Selin na nani mwingine, MD hapo, Oswald, Dr. Jackson, nikakuuliza kitu gani ambacho mpaka sasa unapokuwa katika hii session ambacho wewe unafikiri haujakipata kwenye maisha yako, yani ni dissatisfaction, yani hujaridhika nacho, ni kitu gani? Nukta namba 1 inasema your struggle and frustration, maisha yako magumu uliyoyapitia ya mapambano, lakini hata jinsi unavyowaza, unaingia usiku unalala, unajiuliza hivi ya maisha mpaka lini? Kwa hiyo naamka tena asubuhi naenda kukaa pale napambana mpaka mwisho wa mwezi napata 300,000, kodi 100,000, la kodi 50,000, matumizi ya chakula 120,000, nauli shilingi 80,000. Manake mpaka mwisho wa mwezi umeshatumia 235,000 mpaka 260,000, alafu unapata 200,000. Lakini unawaza, haujui ni wapi utapata namna utakapoweza kuona mawazo yako frustrations zinaondoka. Ndio hapa sasa umeitwa. Maisha hayana tofauti na pori. Hivi ushawahi kuona fisi na mbweha wanavyomshambulia swala? Umeona? Wananyofoa kila mahali akiwa swala yuko hai. Wewe usipojipambania kwa kuona frustration za maisha yako, wapi unatatua matatizo yako ya kufikiria, utapambaniwa na matatizo kwenye maisha, hautoamini. Matatizo yatakuandama mpaka utasema hey, nini hiki? Kila ukiweka hela haitunziki, kila ukifanya kitu hakiendi, simu kwako haziiti, utapoteza mke, utapoteza mume, utapoteza rafiki wa kike, utapoteza rafiki wa kiume, utakuwa na nuksi ambazo mpaka mwenyewe unajishangaa, mbona mimi niko kama ninagiza? Ni kweli unagiza, unahitaji kuombewa masikioni na watu ambao wanajua namna ya kutoa mapepo ya mafanikio, ili utoe hilo shetani la Alogeri kwa masikioni mwako na kwenye roho yako, na uweze kupata nuru na nyota ya kufanikiwa. Huna hiyo nyota, forget about success. Nukta kipengele C, solution phase. Wakati sasa unapiga hatua kuelekea kwenye maendeleo, kuna solution, kuna njia ambazo Mungu anakuletea kama ishara. Hemu ingia hapo kasikilize, hem gusa hilo tangazo, hem sikilize huyo kaka, hem fuatilia hiyo Instagram, hem fuatilia. Hizo ni ishara. Mungu anakuletea njia ya kutatua solution, kutatua matatizo yako. Mmoja kati ya wataalamu wakubwa anaitwa Zig Ziglar alisema hivi, if you want your problem to disappear, solve for many problems. Kama unataka matatizo yako yapotee, tafuta watu wenye matatizo, tatua matatizo yao, matatizo yako yote wewe yanapotea. Hiyo ni kauli ya kimungu. Mungu anasema saidia watu, mimi nitakusaidia wewe. Unaelewa? Sasa kama unapewa solution ya kujisaidia mwenyewe ili uweze kufanikiwa, na haujachukua hatua, nini kitakachotokea? Maana yake utakosa kujisaidia na utamkosa wa kukusaidia kwa sababu umeshindwa kujisaidia. Nukta namba 1 katika solution, katika kutatua matatizo inasema hivi, something that could help you, kitu kinachoweza kukusaidia. Kwa mfano, mafunzo tunayopeana haya ya saikolojia ya biashara, kuona upande wa pili wa mafanikio kuna nini. Mbona nazunguka sana na mtaji wangu wa 500,000 milioni, nateseka, sipate, haikui hela. Kuna watu wana mchongo wa 150,000 alafu hata huko haujui. Kwa sababu gani? Watu wana mtandao wao wa mafanikio, wamepeana wenyewe kwa wenyewe, maeneo wanayojua na wao, wewe hujajua kwa sababu huna rafiki tajiri ambaye anaweza kukupa mchongo kama huo au ambaye anakuheshimu. Unajua watu wanaitana kwa majina, eh? Kuna maeneo huwezi kuitwa wewe, kuna vikao huwezi kuitwa, kuna sehemu huwezi kuingia. Mimi sikutarajia kama iko siku moja nitaenda kula chakula 5 star hotel Hayati pale 120,000, 150,000, sikutarajia. Na nilikuwa kila siku ninapita na nimezaliwa Kariakoo, naangalia tu jengo lile na rangi ilivyo, kwisha habari yangu. Lakini nashukuru Mungu nilipopokea fursa kama wewe unavyopokea hapa sasa hivi, na nikafungua masikio yangu nikasikiliza, nikatoka katika maisha fulani. Nitakuhadithia kabla hujaondoka, nitakuhadithia nimepitia nini kidogo. Kwa hivyo kuna mazingira wewe unaweza ukajikuta haujapewa kitu fulani kinachoweza kukubadilishia maisha yako. Na ni kweli kama haujapata hicho, sahau kuhusu kufanikiwa. Utakuwa mzururaji katika dunia, utafanya kila kitu ufanikiwe. Kipengele B kinasema achieve what you want in life. Unapopewa namna ya kutatua mambo na Mwenyezi Mungu yatakayobadilisha maisha yako, unatakiwa ujue kitu ambacho unataka ukipate kwenye maisha yako ili ujue utatue nini upate unachokitaka. Wengi wanataka kupata kutatua vitu na kupata mafanikio, ila njia hawana. Njia wanazozitumia zinawatoa damu, zinawakausha uteute. Mtoto wa kiume kongoro zinakauka, miguu inakuwa kaa fito. Mtoto wa kike ndio hivyo, unapuyanga mpaka mwisho wa siku nyama za chini zinaungua mchana, ukipita mtu anaweza akazisikia jua linavyowaka. Kwa nini? Kwa sababu hujapewa njia. Lazima tuambiane ukweli, huu mwaka wa black and white, cheupe. Sawa. Solution ya kutatua mambo itakayofanya upate unavyovitaka katika dunia unayo? Biashara nyingi watu wanazozifanya zinawapa mafanikio kwenye wanachokifanya, ila ndani yao hawapati mafanikio. Kwa nini unajua haziwapi mafanikio ndani yao? Unajua kwa nini? Unauza simu, duka la simu, umekaa, mteja akija anataka simu, umempa simu, kaondoka. Una maajabu gani?
Mfano, mimi nilikuwa na duka la simu na kompyuta miaka kadhaa na nimehitimu chuo cha DIT. Nitakuonyesha vitu hapa. Nimehitimu Electronics and Telecommunication Engineering DIT 2012. Unaona nani yangu hii hapa? Hapo unaponiona ni engineer. Nilikuwa kwenye duka la simu nimelifungua mwenyewe. Sina historia ya kuajiriwa, nimejiajiri mwenyewe. Ni mtu ambaye tokea nakuwa mdogo nimeona wazazi wangu wakifanya biashara, nimeona kaka zangu wakifanya biashara, na DNA ya biashara. Nimeanza kukaa dukani na miaka 5 napatana. Nikaenda DIT nikasoma nikamaliza, nikaingia kwenye kujiajiri nikafanya shughuli zangu kwa miaka isiyopungua 12 13. Kwa hiyo hapo naongea na mtu mwenye historia ya kufanya biashara tokea anazaliwa. Maana hadi nilipokuwa tumboni mama anafanya biashara. Si unaelewa? Biashara inahitaji hiyo DNA. Hiyo combination inatakiwa. Huwezi kufanikiwa kama huna hiyo combination. Lakini nikawa natengeneza simu na kompyuta na nikahitimu DIT pale, nikatengeneza circuit yangu hii. Naiona hii? Hii inaitwa headphone amplifier circuit kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao walikuwa na matatizo ya kusikia. Nikafanya presentation, nikapewa cheti, nikaondoka chuoni. Nayo hii hapa. Ukumbusho wangu. Unanielewa eh? Ukumbusho wangu. Lakini hivi nilivyovisomea pale kwa miaka 3 4 havikunipa nilichokuwa nakihitaji kwenye maisha. Nilipata pesa ya kula, nilipata pesa ya kulipa kodi na kufanya mambo madogo, kununua gari na kila kitu, nimenunua nini fresh. Lakini kuna kitu nilikuwa nakitaka ndani yangu. Unajua ni kitu gani? Nilikuwa ninataka kusaidia watu na wao waweze kubadilisha maisha. Lakini platform ya biashara nilikuwa nikifanya ilikuwa inanipa nafasi hiyo, sikuweza. Nilikuwa ninataka niweze kuwa na malengo na mandoto makubwa ya kufanya vitu vikubwa, lakini biashara nilikuwa naifanya ilikuwa inanibana, hainipi hivyo. Ni biashara niliyoipata ikanipeleka maeneo, nashukuru Mungu. Nimeenda Azam, Bakhresa Group nimefundisha, nimeenda kwenye makampuni binafsi ya watu nimefundisha, nimeitwa kwenye majukwaa makubwa JNICC pale na maeneo mengine nimefundisha. Nashukuru Mungu nimepata nafasi ya kuwa karibu na mentorship za Dr. Joel Nanauka na nikawa memba mule ndani na nikafundishwa na nikapewa na jukwaa na yeye akanipa jukwaa la kufundisha masuala ya afya na maendeleo ya kiuchumi. Yote haya ni baada ya kujitambua kwenye mafunzo ambayo niliingia siku 90 nikajijua mimi ni nani. Wewe ambaye uko katika hii session sasa hivi tunapiga stories za kupata hatua za kuelekea katika mafanikio. Hivi wewe unajijua wewe ni nani? Nikikuuliza hapo sasa hivi wewe ni nani? Mimi na ujanja wangu wote ilinichukua siku 3 kujijua mimi ni nani. Wewe ni nani sio jina lako, hilo jina. Wewe ni nani sio jinsia yako, usianze kujipapasa. Hiyo sio. Wewe ni nani sio sura yako. Wewe ni nani? Umeitwa kufanya nini duniani? Hilo swali nikiuliza hapa, nikitoa hawa mentees ambao nimewatrain humu ndani, nikianza na Felix, Dr. Bedi, Jackson, Dr. nani, hapo au Abdalla, hao wanaweza kujibu hilo swali kwa sababu nimeshawafundisha. Lakini kutoa hao watu wengine wote mliopo humu ndani hakuna mwenye uwezo wa kujibu hilo swali. Na hata wao pia haikuwa rahisi kujitambua. Ilichukua zaidi ya wiki 3, 4, mwezi, miezi miwili kuelewa kwamba wao ni kina nani. Ndio maana mnawaona hapa sasa hivi kwenye hizi session. Kwa hiyo unapoambiwa kuhusu siri za mafanikio, unapomuona mtu anafundisha kuhusu mafanikio, watu wanapiga makelele tu mtandaoni, wanatoa mapovu, wanatukana, hawajui wanatukana nini. Wengine wanatafuta laana na wanazipata. Na wanatafuta laana wanaipata. Mtu amesimama kwa ajili ya jina la Mungu, anatangaza imani ya Mungu ya mafanikio, anacheza mambo kinyume na shetani, wewe unakuja kutukana katika page, unatafuta nini? Napata radhi. Maisha yanakuwa magumu, yanakusokota, unapigwa ajali, unavunjika, unajiuliza mambo yangu mbona hayaendi? Kumbe una duksi, una dusi kwa kutukana watu wa Mungu ambao wanasimama katika njia za Mungu kutangaza wema na watu kufanya mabadiliko yao badiliki. Mtu anaambiwa acha usingizi ufanikiwe, amka mapema. Yani ni kesi, kuamka mapema ni tatizo. Anahangaika na shuka hivi, utalala sana kaburini miaka 500 huko. Elon Musk anaulizwa juzi hapa na mwandishi rafiki yake, anamwambia unalala saa ngapi? Akasema kwa wastani huwa ninalala masaa 6, ndio nimezidisha sana 6, lakini nalala masaa 4 5. Maana yake masaa 24 anafanya kazi masaa 19. Akamuuliza kazi unafanya masaa mangapi? Akasema anafanya kazi masaa yote. Tajiri namba 1 duniani, maskini makapuku Tanzania, mtoto wa nyumba sita kajambanani anakwambia, bro, unatakiwa ulale, akili yako itafanya nini? Wewe utalala sana maskini, wewe utalala sana kaburini. Kuna muda katika maisha lazima ukate muda wa usingizi, ukate hiyo network ya kifalafala ya kulalala ovyo, alafu upambane katika maisha yako miaka 3, 4, 5, 6, 7, maisha yako hayo utakayoyapambania baada ya kuwahi kuamka. Mwaka mmoja wa mtu anayewahi kuamka na kujua anapoelekea, ambapo tutafundishana Jumapili unaelekea wapi ili ufanikiwe, nini ufanye kupitia hapo hapo nyumbani kwenu ulipo bila kutoka nje, kupitia hapo hapo kwenye kazi yako ulipo kama umejiajiri bila kutoka nje, na ukaingiza pesa nyingi na ukafanya watu wakakushangaa kwa sababu ya kubeba thamani mpya ambayo haikuwahi kuwa nayo tokea umezaliwa kwenye maisha yako. Hayo ni mambo lazima ufundishwe. Mtu anaambiwa kuhusu kuamka anatukana. Ke, ke, ke. What a nonsense maggot. Leo ndo maana nikaja na formula ya kiboko leo. Na kiboko leo nimetangaza. Kiboko tutaomba katika mifumo wa vijana ambao wasomeki, tia viboko. Amsha asubuhi. Bila hivyo hatuwezi kuwa na taifa lenye maendeleo. Ndio maana hata watu wenye mafanikio wanatushangaa wakija Tanzania. Watu vijana wako hoi, lonyo, lonyo, mafua. Vijana wamekomaa vidole kwa ajili ya kuchati na kufanya mambo mengine yale ya chooni. Vidole vimekomaa vinangaka. Vigumu. Lakini kichwa laini takataka kama boflo ambalo halina upepo ndani, hamna kitu. Umeelewana? Sasa lazima ufundishwe. Kwa hiyo katika solution phase ziko hizo mbili. Phase ya kwanza ni something that you could do and achieve. Lakini kipengele cha mwisho kinasema your future business, biashara ya kesho yako. Kuna biashara ya leo na kuna biashara ya kesho. Nikuulize hapa sasa hivi, tunakupa mtaji wa milioni 3. Ufungue duka lako pale la mangi, uuze askrimu, uuze nini. Umebahatika kuwa na mke, umebahatika kuwa na mtoto mmoja. Ehe, niambie, ukiwa umekufa ghafla hapo na zile shida za pale nyumbani, hilo duka unafikiri hizo keki na hizo biskuti ulizoziweka dukani zitaliwa ndani au zitauzwa? Majibu unayo. Maana yake hiyo ni biashara ya leo. Waliofanikiwa ni wale wenye kuwaza biashara ya kesho. Biashara ya kesho ina walaji wengi na ina watu wengi katika chain of command ya supply inayofanya watu wapate utajiri. Biashara ya leo haikupi utajiri, inakupa pesa ya kula, ndio sawasawa na ajira. Ajira inakupa mkate wa leo. Kila mwisho wa mwezi unaonekana pesa zote zinaisha katika matumizi, shughuli yako imeisha. Uwezo wako wa kufikiria unafikiria katika namna ya 200,000. Wakati Mungu kakupa thamani ambayo ningesema nitoe kumbukumbu ulizonazo hapa. Nikwambie nitoe hiyo akili yako ulionayo ya kufikiria na huo uwezo wako wa kufikiria na macho yako ya kuona, alafu tutoe kumbukumbu za kuzaliwa na familia, ndugu, jamaa, na hata kumbukumbu za kuingia kwenye hii session. Tutoe ule ubongo tuweke pembeni, alafu tukuwekee ubongo mpya wa mtu ambaye kazaliwa India na unaongea Kihindi, alafu tukwambie tunakupa milioni 500, utakubali? Jamaa anakwambia hata bilioni sikupi, sikupi ubongo wangu, kumbukumbu zangu hata kama za kimaskini niachie. Sasa hizo ni kumbukumbu tu alizokupa Mungu. Vipi uwezo wako wa kufikiria? Wewe hapa ulipo sasa hivi unajiongopea na wakati uliopo, ndio maana unajichukulia poa. Usijichukulie poa dada yangu na kaka yangu, usijichukulie poa mwanangu, usijichukulie poa. Jipige kifuani sasa hivi hapa, sema mimi ni bilionea, mimi ni bilionea, mimi ni bilionea, mimi ni bilionea. Sema, usiogope, mimi ni bilionea. Wacha wasikie hao wapumbavu nje huko. Mimi ni bilionea, mimi ni bilionea, mimi ni bilionea, mimi ni bilionea. Yes, sema hilo neno, akili yako isikie, moyo wako upokee. Wewe ni bilionea, na sio mimi ninasema hivyo, huyo ni Mungu ndio anasema hivyo. Kuwa bilionea maana yake ni mtu ambaye unaijua thamani yako. Usiogope kusema hivyo kwa kufikiria fulani atanionaje. Wacha huyo mpumbavu fulani atanionaje. Atanionaje vipi? Wewe una thamani kubwa sana katika maisha yako. Kinachotakiwa ukipate sasa ni future business, biashara ya kesho, mkate wa kesho ndio unatakiwa upate. Hapo mwanzo kulikuwapo kuna neno. Umelipata neno la kesho? Kama hujalipata hilo, maisha yako yatakuwa magumu sana. Kipengele hichi cha mwisho kina mambo makubwa mawili: business that solve problem, business that have compensation plan. Biashara inayotatua matatizo ndiyo ya kesho, na biashara yenye mpango kazi wa kusaidia watu wengine kuingiza pesa, na wewe ukasaidia watu wengine kuingiza pesa, na wote mkaingiza pesa.
Hiyo ndio biashara ya kesho. Biashara ya kesho inatakiwa iwaze kuanzia watu 10, 20 mpaka watu bilioni katika system. Sio shughuli ya siku moja ambayo unaweza ukaifanya wewe mwenyewe au wewe na ndugu yako mmoja. Hiyo biashara haiwezi kukupa mafanikio. Baada ya kufika hapa katika mwisho wa session yangu, ninasema hivi: don't do what you love but love what you do. Usifanye unachokipenda. Usifanye unachokipenda, hiyo ni hisia, but kipende unachokifanya, hiyo ni akili. Usifanye unachokipenda but penda unachokifanya. Mungu akubariki sana kuwa katika hii session, na ninakubeba katika maombi yangu. Wewe ni bilionea. Sisi katika timu yetu ya Afya Bora Kipato Imara tuna mantra yetu. Mantra maana yake ni nini? Mantra maana yake ni maneno unayojinenea yanayokupa uwezo wa kimungu kupata kufanikiwa. Walisha kuchafua watu wengi nyota yako ya mafanikio, ila hujui. Watu wengi walisha kuchafua nyota yako kwa macho, kwa jinsi wanavyokusema vibaya na kwa jinsi walivyokuwa wanakuona mjinga. Wamekuharibia nyota ya kufanikiwa. Ili uhuishe nyota yako, unaweza kuandika haya maneno, na hii ilinishukia kwa namna fulani, nikaweza kuishusha katika mafunzo na nikaweza kuipeleka katika maeneo mengine. Hii inaitwa successful mantra. Sisi timu yetu ya Afya Bora Kipato Imara tunaitumia. Inasema hivi: mimi ni mshindi, mimi ninaweza. Na wakati huo mkono wako wa kulia uweke kwenye moyo. Unaanza unasema, mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitokata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu wewe, nakuomba unisaidie. Mimi ni bilionea, mimi ni bilionea, mimi huyo nitawashangaza watu, mimi huyo, mimi huyo ni mtu wa mafanikio. Mimi, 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 mimi ni mtu wa mafanikio. Ee Mwenyezi Mungu we, Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba, nakuomba tena unisaidie. Hii iweke katika maombi yako kila siku, itakupa kipawa cha nuru ambacho hujawahi kukipata katika maisha yako. Si kirahisi kutabalika kuwa tofauti na watu wengine wasiofanikiwa, si rahisi. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake cha imani, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lam, hawafanani wanaojua vitu na wasiojua vitu. Ndio maana debe tupu haliachi kutika, gapu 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 gapu, kichwa kibovu. Hii ni jamii tunayoitengeneza, community ya Afya Bora Kipato Imara. Nategemea katika kundi hili ndani ya muda mchache na miaka michache mbele tuweze kuwa na mabilionea. Sema amina. Siogope. Hajatumwa mtu kuwa na mafanikio, lakini wewe uliokuwepo hapa ndio mwenye kupata mafanikio hayo. Sema amina. Usiogope matatizo na maisha uliyoyaishi, wewe utakuwa na mafanikio. Sema amina. Wewe uliokuwepo hapa, na mimi nitakubeba katika maombi yangu. Haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi sura yako inaonekanaje, haijalishi mavazi yako unayovaa kwa sasa inaonekanaje, haijalishi unapolala kwa sasa panaonekanaje. Sema tu mimi ni mtu wa kufanikiwa. Mimi ni mtu wa kufanikiwa. Mimi ni mtu wa kufanikiwa. Mungu amekuchagua sana kuwa katika session hii na siku ya leo. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni vifungu vingi umevivuka mpaka kuwa katika sehemu hii na kutuliza masikio yako kwa dakika hizi 60 kusikiliza neno la Mungu kubadilisha maisha yako. Kikao chochote wanachokaa watu kuweza kujadili maisha mazuri, hicho ni kikao cha Mungu, na Mungu anawapa ujira katika nafasi hiyo. Hapa sasa hivi nakupa sekunde kama 5 hivi, omba vitu vyako ambavyo vinakutesa kwenye maisha, Mungu akuondolee. Kila mtu afunge macho kwa muda wa sekunde 5, 10. Omba vitu vyako ambavyo vinakutesa kwenye maisha. Mimi nakuwekea nia, na leo siku ya Ijumaa nimeswali msikitini, nimefanya ibada makaburini, na kuwekea nia na wewe. Omba vitu vyako, Mwenyezi Mungu siku ya leo ataenda kukupa muujiza na maisha yako yatabadilika. Omba kila kitu unachokitaka, weka nia yako.
Sema amina. Sema amina. Hizo dua ulizoziomba na hivyo vitu ambavyo vimekuja ukaviomba hapo, kwa hakika ni vitu ambavyo havina muda, ila vitakujia na utapata mafanikio kwa uwezo wa Mungu. Siku ya Jumapili tutaenda kufundishana kwa huo mtaji wa 150,000 ufanye nini? Biashara, tutakwambia kampuni inafanyaje kazi na wewe unafaidika vipi, na tutaendelea na masomo. Nikikupa fursa, ninakufundisha mpaka uyapate mafanikio, kama nilivyofundisha vijana wenzangu Felix, Abdalla, Jackson na Abeidi na wengine wengi watakuja kuweza kufaidika katika hizi session. Na wewe ambaye umebahatika kuwa hapa, sema tu kuwa Mwenyezi Mungu amenichagua kuwa hapa siku ya leo. Haikuwa rahisi hivyo. Siku ya Jumapili muda wa saa 2:30 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakuwa tuna opening ya pilot ambapo tutafundishana mambo fulani ya awali dakika 5-10, alafu tutaingia kwenye compensation plan tutakapoenda kujifunza ni kampuni gani tunafanya nayo kazi na ni kwa mtaji wa kiasi gani tunafanya nao na biashara hiyo inatulipa vipi. Tutaenda kupeana mafunzo kwa upana mkubwa sana. Mungu akubariki kuwa hapa, na mimi narudisha maiki yangu kwa Dr. Jackson. Nimefurahi sana kuwa hapa katika siku ya leo, na naamini yale tuliyoomba leo yanaenda kuwa ni maisha yetu ya kesho, na huu ni mwaka wa mafanikio na ni mwaka mpya na ni tarehe za mwanzo za mwaka. Ni kubahatika na bahati iliyoje Mwenyezi Mungu kutuchagua kuwa katika watu ambao watapata mafanikio. Asante sana kwa kuwa hapa na Mungu akubariki. Nibebe katika maombi yako nami nitakubeba katika maombi yangu, na Mungu aweze kukutia nguvu uweze kuyapata mafanikio unayotaka. Asante.